Ya wokovu. Naitwa Apostle John Ngala. Kanisa letu linapatikana Kimara King'ong'o, Kimara King'ong'o. Ni kama unatokea Goba unaenda mpaka njia nne, pale njia nne kuna bajaji zinakuja, unasema nishushe Mkwajuni. Ukiuliza kanisa tu, kanisa jipya, unafika Maranatha, mtaa wa Maranatha, tumepewa na mtaa. Unatokea Kimara, unatokea Mbezi, ukisha Kimara mwisho pale unapanda magari unakuja unashuka Mkwajuni, unakuja kanisani kwetu, na ibada yetu inaanza saa 1:15 mpaka saa 4:30 tumemaliza. Kila Jumatatu tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi, na tumeona Mungu akifanya mambo makubwa ya ajabu. Kumbuka nimeandika vitabu vingine, jinsi ya kufanikiwa katika uongozi. This is the best selling book ambayo nimeandika, kitakusaidia wewe ambayo ni kiongozi katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya kijiji mpaka kwenye serikali, wachungaji, maaskofu. Hichi kitabu vinapatikana Arusha, Kase, Kimaama na Kimaama. Kwa Dar es Salaam ni Kimara mwisho, katika hapo karibu na kanisa la Roman, kwa stationery inaitwa Taaluma, na pia ukienda pale Ubungo karibu na NBC utapata kitabu. Lakini pia fahamu sababu 101 kwa nini tunaomba na venyewe vinapatikana. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo sasa tunazungumzia maana ya wokovu, acha niendelee. Kama na Biblia yako wewe fungua kitabu kile cha kitabu cha Warumi 3:23 kuna mpaka 25. Nataka nisome, kuna maneno pale nataka leo nitayafafanua ambaye anazungumzia wokovu. Moja, sasa kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure. Andika hilo neno kuhesabiwa haki. They justified by faith. Wanahesabiwa haki bure. Alafu kwa neema yake, andika neema. Kwa njia ya ukombozi, andika ukombozi ulio katika Kristo Yesu ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Hilo neno upatanisho. Kwa njia ya kuzaliwa, kuziachia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zote. Kwa hiyo hapa kuna maneno manne kama sikosei ambayo yanaelezea wokovu. Yanaelezea wokovu. Haya maneno, neno la kwanza ni ambayo Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Rafiki yangu Father Sparam Cuthbert, asante na kufuatia vyema rafiki yangu. Mungu akubariki sana. Unaweza ukashare pia ikafikia watu wengi zaidi, lakini pia unaweza ukauliza swali ili kwamba tuweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo nazungumzia wokovu na chambua wokovu. Sasa nataka kuangalia maneno ambayo anazungumzia. Ni maneno ya kitheolojia ambayo anazungumzia. Jambo hapa ni katika hiyo kitabu cha Warumi sura ya 3 23, 25. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure. Sasa hiyo kuhesabiwa haki, angalia haki, kuhesabiwa haki hiyo 24 mstari wa 3:24a. Sasa kuhesabiwa haki tunaposema unapookoka, kile kuhesabiwa haki ni kitendo cha Mungu kumhesabia haki mtu, yaani muamini anahesabiwa haki, anahesabiwa haki na asiye na hatia, mbali na mashtaka na maalum apokea haki.